Waongeze umakini kwenye usajili.
Ah, si gambling hiyo?
Hapana, sio gambling. Yani gambling wafeli wachache, alafu wanaofanikiwa wengi. Hapo unajua thank you zinaendelea. Thank you zinaendelea Simba.
Yeah, bado zinaendelea.
Yani na wasiwasi na Mavambo, Ateba. Kwa hiyo thank you zinaendelea. Na Simba wanasafisha kweli. Sasa wachezaji wengi wameshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Yeah. Sasa kwa mfano mchezaji kama Noma unaletwa yani unajua Simba nao wanatamani sana wapate mabeki wa pembeni ambao watawatoa kwenye nafasi Shabalala na Mohamed Hussein na Shabalala na Kapombe. Na wenzao mara nyingi wakileta mabeki wa pembeni wa kigeni wanacheza kama vile Boka, tulimuona Juma alikuwa anacheza, Yao Yao alikuwa anacheza, lakini Simba kila ikijaribu mabeki wa kizao wa pembeni, Mohamed Hussein yuko pale pale, Shomari yuko pale pale. Walikuja wakina Zana Kolibali, sijui alikuja Asante Kwasi, amekuja Noma, wote wanashindwa kwa hawa watoto wetu wa Kitanzania. Sasa unamwona Noma kaondoka, kakaa miezi sijui 10, sijui 11, Hajamaliza.
Hajamaliza mwaka.
Thank you. Kwa sababu inaonekana labda Mohamed Hussein ni imara zaidi kuliko yeye. Kama upati, unajua mimi kwa third world huku hizi nchi zetu maskini tunaamini tofauti na wazungu, tunaamini ukileta mchezaji wa kigeni lazima awe anacheza mara kwa mara kuliko mzawa, kwa sababu si umeleta uzoefu expert
Ambao atamtengeneza mzawa, atamjenga mzawa.
Yani ofisini ulete expert wa masuala ya umeme alafu tuendelee kumtegemea, huyu kijana wetu huyu.
Haiwezekani. Sasa umemleta kufanya nini?
Umemleta kufanya nini?
Na unamlipa huyo zaidi kuliko huyu.
Exactly, you are right. Kwa hiyo utategemea kwamba Noma unamlipa kwa dola alafu ana kibali cha kazi. Sijui dola ngapi pale watanisaidia watu wa immigration, na vitu kama hivyo.
Gharama ni kubwa,
Kwa hiyo unategemea yeye awe regular. Of course kwa wenzetu huko nje unaweza kukuta nafasi moja inachezwa na walinzi watatu wa kigeni au wawili wa kigeni, wote ni wageni, kwa sababu wenzetu ni matajiri, wana hela. Sisi hela zetu za kujichanga changa, tunaamini mchezaji wa kigeni lazima aje ku add value kubwa kuliko kwenye position kuliko yule. Lakini watu wanamshindwa Shabalala wakiletwa, na huku wanamshindwa Kapombe. Noma kakaa miezi michache tu. Unakuja kwa Okejepha, wakati anakuja walimtaja kama MVP wa ligi kuu ya Nigeria. Nafasi yake anacheza Yusufu Kagoma.
Kawaje MVP?
Nafasi yake anacheza Yusufu Kagoma. Wamecheza sana Kagoma pamoja na Ngoma kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo Simba hapo tena wamepiga chini.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.